Baada ya Mahakama Kuu Kanda ya Dar es Salaam kuweza kuamua Manara ndiye mshindi wa kesi iliyokuwa ikimkabili, hatimaye leo hii Haji Sunday Manara ameandika andiko la kushukuru kupitia ukurasa wake wa Instagram, ambapo Haji Manara, msemaji wa Yanga, kwenye andiko lake la Instagram aliandika: Alhamdulillah, asante mahakama zilizopo kutenda haki. Shukrani mawakili wangu akiongozwa na mdogo wangu Cloud Msando. Asante familia yangu kwa kuendelea kunipa nguvu hata pale ninapokuwa Msambweni. Ni kesi iliyofunguliwa toka mwaka 2019 katika mahakama ya Kisutu na baadaye kwenye mahakama kuu, na alhamdulillah kote huko nimeshinda. Ni kesi iliyofunguliwa mahususi kuharibu heshima na utu wangu. Kiufupi, niliyepaswa kulipwa kwa jina langu kutumika ndio niliyofunguliwa kesi ya kudaiwa. Mdai alikuja na wazo la kutengeneza perfume kwa jina langu la Dela Boss, kisha ataisambaza sokoni na baadaye kunilipa 30% ya faida. Kilichonishangaza, wiki moja tu baada ya uzinduzi pale Hayati Kempinski Hoteli akaenda kunishtaki. Kilichonisaidia ni mkataba wa kimaandishi baina yangu na yeye kupitia kampuni yake. Akaendelea kuandika kuwa niwahusie ndugu zangu, msimuamini mtu, saini naye makubaliano kwa mkataba wa kimaandishi kwa biashara yoyote ile. Leo ningekuwa nimeshindwa kesi hii kukosa mkataba wangu ambao upo very clear, ukinielekeza wajibu wangu ni kuitangaza perfume kupitia platform zangu na kukubali jina langu la Dela Boss litumike. Asanteni wote kwa dua zenu na wale waliokuwa wanaielezea sivyo ndivyo hii kesi ili nichafuke katika jamii, nimewasamehe. Nilijua itafika siku jina langu litasafishwa kuhusu hili jambo. Binadamu wakati mwingine hutoa hukumu hata katika jambo wasilolijua undani wake, ila mimi nina wajibu wa kuwasamehe cause na mimi pia namkosea Mungu katika mambo mengine kama tulivyo wanadamu wote. Mola wangu utanisamehe vipi kama mimi siwasamehe walionikosea? Hata yule bwana aliyekuwa na cheo kikubwa na aliyekuwa nyuma ya hii kesi nimemsamehe, kozi Mungu tayari kesha nilipia. Kuhusu mlalamikaji, nitaongea na mawakili wangu nini tufanye baada ya uamuzi wa jana wa Mahakama Kuu. Akaandika shukrani na kuweka emoji za kufunga mikono. Haji Manara, hilo ndilo andiko lake ambalo ameliandika kupitia ukurasa wake wa Instagram baada ya kile ambacho kimeweza kutokea hapo jana, kesi hiyo ambayo ni ya kipindi kirefu kweli kweli. Na wakati anaondoka Simba hivi karibuni, mwaka jana, Haji Manara wakati ameitisha mkutano na waandishi wa habari alizungumza na kusema hata lile swala la perfume kuna mambo ambayo yamefanyika, lakini hakuweza kuzungumza kiundani zaidi. Na hicho ndicho ambacho kimetokea, nami nimeona niweze kujuza moja kwa moja hapa, na hizi ni update ambazo zinajiri kutokea katika maeneo mbalimbali, na hii ni Uhondo TV. Mimi ni Emmanuel Charles, endelea kwa karibu na Uhondo TV kwa kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare. Tufuatilie kwenye platform zetu Instagram uhondo_media_Dodoma, lakini pia www.uhondomedia.com kwenye website yetu unatupata kwa uzuri, lakini Twitter @UhondoTV, Facebook Uhondo TV online unatupata kwa uzuri kabisa.